Sipai na wewe. Nitapotaka kupaa nitawaambia mfunge macho.
KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Leo tutazungumzia video mbili ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii, ikiwa video ya kwanza ni ya msanii huyu kutoka nchini Tanzania ambaye alikuwa ameenda matembezini katika kisiwa cha Zanzibar. Anaonekana kuwa amekaa katika mazingira ambayo si ya kawaida, katika mazingira ya kutatanisha, huku ameshikilia kijiti tu ndio ambacho kinachompa uwezo wa kuweza kukaa angani bila kuwa na kiti wala chochote kile. Ni tukio ambalo lilipelekea watu kujiuliza, vipi mtu huyu kafanyaje, ni mazingaombwe, ni mambo ambayo ya kutumia nguvu za giza na mambo mengine. Na video nyingine ni tukio hili ambalo video yake inadai ya kwamba imetokea labda Zimbabwe, Msumbiji au Malawi. Ni mwanaume ambaye anaonekana upande wake wa chini kuwa ni miguu ya ng'ombe na mkia hadi kwato. Inadaiwa kwamba mtu huyu amefanyika hivyo baada ya kufumwa na mke wa mtu, na mwenye mke kama adhabu baada ya kumfuma na mke wake ndio kamgeuza upande wake wa chini kuwa miguu ya ng'ombe. Kwa hiyo tutakuwekea wazi ni usanii gani ambao huwa unafanyika, ila jambo la kusikitisha kwa upande wetu, huwa tunatumia sanaa hii kwa kuwalaghai wengine. Hivi atatajwa yule ambaye aliweza kumokoa aidha kumtibu yule ambaye miguu yake imegeuzwa kuwa miguu ya ng'ombe, kuwa ni mganga, na watu wataenda kumtafuta aweze kujipatia pesa na kuwalaghai watu. Kwa hiyo tutakuonyesha kama ni sanaa ambayo mtu anatakiwa kwenda shule kusoma sanaa kama hiyo ya uigizaji na kadhalika. Kwa hiyo kabla ya kukuchambulia yote hayo, acha tukuonyeshe baadhi ya matukio ambayo huwa watu wakitengeneza na kufurahisha watu. Kwa mfano hii unayoona hapa, mtu anaweza kukata upande wake wa juu kuanzia kiunoni na kuweka pembeni. Unaweza kujiuliza, hebu jaribu kufikiria tu, ghafla umekutana na mtu kama huyo, itakushtua sana, itakushangaza na kuanza kukimbia. Lakini sio suluhisho kukimbia. Jambo la hivi linapotokea unatakiwa kujifikiri, hili sio jambo la kawaida. Kwa hiyo limetokeaje hili? Unafikiria, ukifikiria utatulia na utaangalia kwa makini, na jamaa atabidi tu akira kwambia no, nimefanya ujanja fulani ndio maana nimeweza kufanya hivi. Kwa hiyo jambo hili inatakiwa kwanza uwe na miguu ya plastiki, midoli hii tunayozoea kuona kwenye maduka ya nguo, upande wa chini miguu, aidha upande wa juu na kadhalika. Na unaweza kuchukua upande wa chini na mavazi ambayo unatakiwa kuvaa wakati wa kutaka kuonyesha, kutaka labda kuwashtua watu kidogo hivyo, kuwafurahisha, unatakiwa umechukua oversize, isiwe ni size ambayo inaendana na mwili wako. Hiyo ni oversize kwa sababu ni kama vile watu wawili ndio watakuwa wamevaa mavazi ambayo utakalochukua. Kwa mfano kwa suruali, unaweza kuchukua suruali kubwa kwa sababu miguu ile utakayochukua ya plastiki iweze na yenyewe kuvaa, ionekane tu kama vile ni wewe ndio ambaye umevaa nguo hiyo. Na shati vivyo hivyo, hiyo ni oversize, lakini kwa nyuma itakuwa kama vile umelichana kidogo, ili utakapoweka upande wako wa juu upande ionekane kweli upande huu umeondoka kabisa moja kwa moja, bali ni shati ndio litakuwa limekwenda upande kidogo. Kwa hiyo unavaa suruali ile na mdoli wako kwa chini, pindi unapokwenda upande hivi, ule upande wa chini unabaki kama kawaida, lakini kwa juu kutokana na shati lako ni oversize, itaonekana kama ni upande wa juu wote kuanzia kiunoni umekwenda pembeni hivyo, na mtu ambaye umekutana naye lazima atakimbia. Kama ni mtoto lazima kabisa atakimbia, kama mimi nilivyokimbia enzi hizo nilipomuona mara ya kwanza Ngongoti, nilitoka mbio sana na nilikwenda nyumbani haraka sana. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, ni ujanja kama huo watu ambao wanaofanya sana. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa mambo ambayo unaweza ukakutana nayo katika maisha, na wasanii huwa wanabuni vitu vingi katika kufurahisha jamii. Na jambo ambalo nimekusudia kukuzungumzieni aidha kukuwekeni wazi ni video hii ya Mtanzania Zanzibar, msanii huyu. Jambo hili kwanza kabisa unatakiwa kuwa na mabomba, vyuma fulani hivi kama nondo aidha mabomba ambayo utaweza kuyafunga kiurahisi na kuyafungua kiurahisi, lakini ujihakikishia kwamba yapo salama, na imani ya kwamba utakuwa umeshajaribu nyumbani kwako kabla ya kuingia mjini. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mabomba yako umeyakata vizuri na chuma fulani kwa chini ambacho kinaweza kushabihishwa kama vile mzani huu ambao kina dada huwa wanatumia kupima uzito wao pindi ambapo wamebadilisha mfumo wao wa kula na kutaka kupunguza uzito. Kwa hiyo anafunga mabomba yake yale vizuri, na vile vile unatakiwa kuwa na mavazi ambayo yanaendana na kile ambacho unataka kufanya, kwa sababu kama umevaa nguo ya kawaida itakuumbua na haiwezi kuficha kile ambacho utakuwa umefanya. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mavazi kama vile ya kufunika, kwa mfano kanzu, nguo hizi za wa China, wa Budha, yani iwe nguo ya kujifunika vile ili usiwezi kuonekana ni kitu gani ambacho umeficha. Kwa Unafunga mabomba yako vizuri yale kama unavyoona kwenye picha hiyo. Mabomba hayo kuna 1, 2, 3, 4 kama vile kisahani tatu, na sehemu ambayo itapita kwa mkono hivi ili ionekane kama umeshika hapo, na hapo ndio kama vile uti wa mgongo wa kile ambacho unafanya ili iweze kukuzuia usiweze kuanguka au kutetereka. Unaweza kukaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, na watu kupita wanafurahi, wengine wanashangaa, na wengine wanakuachia labda chochote ambacho unaweza ukaweza kununua, labda unga na kadhalika. Kwa hiyo ni ujanja tu kama huo. Umeona hapo inafungwa hiyo chuma chako hicho kinafungwa bomba hilo, unakaa hapo basi unaongea chochote unachotaka kuongea, na wapita njia wanapita wanaburudika. Na sio tu kwa mtu mmoja, inaweza kuwa hata watu wawili kama unavyoona hapo, watu wawili mnafunga vyuma vyenu vizuri, watu wawili, hakuna mazingaombo wala nini, ni ujanja fulani tu. Kwa hiyo hapa tuangalie upande mwingine. Tukiangalia huyu ambaye anadaiwa ya kwamba upande wake wa chini umegeuzwa kuwa miguu ya ng'ombe na kwato na mkia sijui hivyo, kwamba ni baada ya kufumaniwa kuwa na mke wa mtu, mume wake ndio kamfanyia hivyo. Jambo hilo ni ule tu ni uvumi katika jamii zetu, ni labda utapeli, ili baadaye ionekane kuna mganga mtaalamu ndio ambaye kamponya kijana ambaye miguu yake iligeuzwa kuwa miguu ya ng'ombe, ili hali ni usanii tu wa kawaida. Huyu kwanza nitajaribu kuchambua kwa picha nyingine, aidha video nyingine. Kwa mfano kama hao unawaona hapa watu wawili, mwanamke na huyu mwanaume, inaonekana mmoja wao ni mlemavu. Ulemavu wake labda akazaliwa nao, aidha alipata ajali ndio akawa mlemavu hivi. Kwa hiyo upande wake wa chini miguu hana, ana upande wa juu tu. Kwa hiyo amechukua miguu ya plastiki, imevikwa vizuri na kushabishwa kama vile ni mtu ambaye anataka msaada. Umeona, anamwita mpita njia aweze kumsaidia kumnyanyua dada huyo, labda kumsogeza, aidha kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo yule mpita njia anapokuja, anaponyanyua ghafla, paf, anajikuta kabaki na miguu mikononi pale, paf, upande kiunoni umekatika na kipande. Jamaa anashtuka, anaruka, anarusha miguu kule, jamaa anakimbia, baadaye jamaa anampoza, njoo, anamhadisia ni kitu gani, anamuelezea pale. Umeona, ni usanii kama huo. Lakini kwa kwetu tunatumia kama vile utapeli na ulaghai hiyo. Sasa huyu wa miguu ya ng'ombe huenda kuna mawili, labda ni mlemavu, aidha miguu yake imechimbiwa, imefukiwa kwa chini kwenye mchanga, aidha udongo hapo kama unavyoona hapo, kwa sababu hapo hauwezi kumnyanyua kumpeleka sehemu nyingine. Wote wanaishia tu kumzunguka, kumpiga picha, kuchukua video. Na tambua ya kwamba wote hao ambao wamemzunguka hapo wana mpango mmoja, wote ni kundi moja, ni kama vile karata tatu. Huwa lazima kuna mchezaji pale na kuna watu wengine kama wanne hivi ambao kazi yao ni kuwashawishi wale ambao watakuja kuangalia pale. Mtu anatoa kiwango kikubwa cha pesa, anashinda, anachukua kiwango kingine, na wewe mpita njia ukiona vile unaona kama ni kweli, na wewe unakuwa unataka kujaribu vile ili uweze kupata pesa hiyo. Kwa hiyo wote wale ambao wamezunguka pale, wote mchezo wao ni huo. Sasa wewe ukitaka kuwasumbua, jaribu kutaka kumnyanyua mtu yule, hawezi kukubalia hata umsogelee. Umeona, kwa sababu wanajua utakuwa umevumbua siri yao. Kwa hiyo ni ujanja fulani tu kama huo. Na ile miguu ya ng'ombe inaweza kuwa kweli ni miguu ya ng'ombe, aidha ni vitu vingine tu ambavyo vimeshabihishwa na miguu ya ng'ombe, labda ni plastiki au mbao na kadhalika. Kwa hiyo inawekwa pale, inaonekana kama vile ni kweli ni miguu ya ng'ombe, na jamaa huyo kama vile kulia na mkia ule, usishangae kuona unavyocheza cheza, ni electronic ile, inawezekana kuwa electronic imekaa pale inakaa inacheza cheza kama mkia wa ng'ombe kweli. Ni ujanja tu wa kisanii, wasanii ndio kazi zao hizo. Kwa hiyo ni hivyo tu, na usishangai kujiuliza mambo mengi eti ni nguvu za giza, aidha ni mazingaombwe na kadhalika. Hapana, ni vitu vya kawaida kabisa. Wasanii wanabuni vitu vingi, mojawapo ndio kama hivyo tunavyoona hapo. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuona jambo kama hilo, usishtuki. Ndio unaweza kushtuka, lakini jiulize, kama una akili timamu, jiulize hichi kitu kimefanyikaje, imekuwaje, na utagundua tu kama kuna usanii fulani. Kwa hiyo ni KyataOnline, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea.